Michezo, mimi naitwa Samuel Gerard kwa niaba ya Akili Media na Kolila Media, tupo hapa maeneo ya Magomeni. Tupo na mchungaji wa Simba. Habari yako?
Yeah. Sasa tunamshukuru Mungu sana.
Shikamoo.
Marhaba, Mungu ni mwema sana.
Ndio. Sawa.
Tumefurahi leo tumepata ushindi mkubwa wa goli 3. Yeah.
Sawa, tuzungumze sasa ushindi wenu. Ni kama ushindi ambao hauna furaha au ushindi uliochanganyikana na huzuni kutokana na matokeo aliyopata wapinzani wenu.
Ni ushindi wa furaha kwa sababu bado safari ndefu.
Ndio.
Mechi mbili ni nyingi sana zilizobakisha.
Lakini kama nyie mlikuwa mnamtegemea zaidi Azam aweze kuwasimamisha Young Africans.
Baadhi ya watu, mimi sikumtegemea Azam kwa sababu najua.
Ndio.
Sikumtegemea Azam kwamba anaweza akatusaidia.
Okay.
Kwa hiyo ushindi huu wa leo wa Simba ni ushindi unaonyesha bado safari ni ndefu ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Ndio.
Na utakamilika pale endapo mechi zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha. Ndio pale unaweza kusema kwamba sisi sio mabingwa tena. Kukiwa na mechi mbele bado tuna nafasi Simba kuchukua ubingwa.
Ndio.
Ni mpaka zichezwe ziishe ndio tutaweza kusema kwamba Simba sio bingwa.
Sawa, chuma tatu kambani. Kwanza hongera kwa ushindi pia.
Tunaweza tufurahi kwa sababu tumeshinda.
Leo ilikuwa tatu day.
Ni vile vile yuko mbele sisi tuko nyuma, hivyo hivyo.
Ndio.
Tunampumulia hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku itajulikana nani bingwa.
Okay, sawa. Walikuwa wanasema watu wengi ama mashabiki wengi wa Simba kwamba mnatarajia kuicheza mechi ya Young Africans na Azam, ama mechi hizo salia za Young Africans basi mtazicheza ima nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo unalionaje?
Kwanza kucheza mechi hii kitu haipo. Ni kwamba timu inashinda kwa performance. Performance na spirit ya siku hiyo ndio timu inashinda.
Ndio.
Lakini huwezi kusema kwamba eti timu inaweza yani mtu nje ya utachezeje? Huwezi. Ni timu kuipa support, kuishangilia, kuwapa moyo wachezaji, ndio swala hilo linalosababisha timu ikaanza kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo safari sisi tulitegemea asilimia kubwa mechi, mimi sikutegemea Azam. Mimi nategemea kati ya hizi mechi mbili, watoza ushuru na hawa JKT. Ndio ambao nawategemea, lakini huyu mimi Azam namjua. Hata siku ile kushinda nimeshangaa ameshindeje.
Ndio.
Ile mechi ya CRDB nishangaa ameshindeje. Kwa hiyo mimi nakuwa najua kabisa hii mechi haiwezi kwake, si mtu ambaye anaweza kusema anakupa matokeo.
Ndio. Sawa, lakini kwa upande wa maneno mengi mashabiki wa Simba, nimetoka kupiga nao story hapa, wanazungumzia kwamba mwamuzi Arajiga ni kama vile hakuwa sahihi kwenye maamuzi ya mkwaju wa penalty kwa upande wa wananchi. Kwa wewe kama umelitazama, unaungana nao
Ni kweli, ni kweli. Arajiga kwamba anatukomoa. Sisi hatumkubali yule bwana.
kivipi?
Sisi hatumkubali.
Ndio.
Kwa hiyo mechi kama ile akipewa anaja anawamaliza tu. Umeona? Anawamaliza na akimaliza anawamaliza kivile. Sababu ile sio penalty. Unatoaje penalty yeye?
Sio penalty.
Katoa penalty ambayo sio wenyewe. Mtu akumgusa mtu, mtu kagusa mpira.
Kwa nini sio penalty?
Lakini kwa sababu yeye ndo kapewa ile rungu basi kaamua iwe penalty. Kwa hiyo Arajiga bado anaendelea kutuumiza siku zote. Na sisi hatuwezi kumpenda hata siku moja. Kwa kweli hatuwezi kumpenda kwa mambo ambayo anatufanyia.
Ndio. Sawa.
Tunaumia sana kwa sababu tukifanyia tunakumbuka mbali. Yeah.
Kwa matokeo haya ya Azam unamuona mkikutana naye tarehe 4 dhidi ya kwenye michezo ya CR, kwenye mchezo wa finali CRDB Confederation Cup, unaona kabisa ukienda kwenye nyua ndio hiyo?
Kubatwa na Azam Yanga ya wale wana uwezo wa kutuzuia. Sisi ndio mabingwa wa NBC ya CRDB.
Ndio, kwa CRDB.
Ila tulikuwa tunataka tuongoze kombe lingine la NBC. Na Mungu ni mwaminifu. Unaweza kushangaa Simba kabeba makombe yote, akachukua hili na lile. Sasa kinabaki sasa kwenye imani sasa.
Ndio.
Sasa imani za watu wengine ni ndogo.
Kwako wewe unaamini?
Mimi naamini mimi mpaka kitu kiishe. Mimi bado naamini Simba bingwa wa NBC. Sasa ili usiniambie bingwa wa NBC ni pale mpaka nitakapoona Yanga kachukua kombe.
Kom. Ndio.
Kama hajachukua kombe bado nitaendelea kuamini kwamba Simba ndio bingwa wa NBC mpaka pale watakapo mechi zitakapoisha.
Sawa, kwa hiyo unaweza ukasema Young Africans waliwakimbia kwenye mchezo wa finali.
Ni kweli aliona muziki huu wa Simba leo uona, anajua kabisa huu muziki atapata wakati mgumu.
Sawa.
Basi akaamua kukimbia, ndio kilichotokea.
Nilikuwa najiuliza na bado najiuliza, baada ya matokeo ya Young Africans na Azam kupigwa kwenye CRDB hatua nusu finali, mashabiki wengi wa Simba walishangilia lile tukio na si kutoa pole baada ya kusema kuhuzunika,
Kwa sababu kadondosha kombe moja.
na sio kuhuzunika kwamba amemkosa
Kuna wao waliohuzunika, mimi nilihuzunika kumkosa Yanga kwa sababu kuikosa Yanga mbovu kama hii hutaipata tena.
Yanga mbovu.
Kama hii hutaipata tena. Kwa hiyo sasa inabidi kuna wengine walifurahi kitendo cha Yanga kudondosha kombe moja kwa sababu walikuwa wameshikilia makombe.
Ndio.
Kwa kudondosha kombe moja kuliwafurahisha zaidi ya.
Kwenu nyinyi Mtibwa Sugar katika mchezo wa leo ulikuwa wa aina gani? Kwa baadaye mnakuja kupata mabao matatu baada ya dakika 90.
Mechi ilikuwa ngumu, walikuwa gumu, lakini mwisho wa siku quality iliamua.
Ndio.
Quality ya Simba ndio iliamua leo ushindi wa goli 3. Kwa hiyo sasa tukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa uwezo. Hakukuwa na manunguniko yote kwamba tumebebwa, tumefanya magoli mazuri, clear, safi kabisa, ndio tupeleka tukapata ushindi siku ya leo.
Wewe ulalamiki kuhusu ugumu wa ratiba?
Ratiba hamna. Kwanza mnavyokuwa hivi mnakuwa active zaidi. Unajua watu hawajajua. Mnapopumzika kila kitu kinapumzika. Lakini mnavyokuwa hivi mnakuwa active zaidi. Yeah.
Sawa, kuelekea 26 27 msimu huo wa NBC Premier League, unadhani kuna maboresho yapi ya kufanya kwenye klabu yako ya Simba?
Simba inabidi tupate striker. Striker ambaye striker, tupate kiungo mwingine, tupate namba 6 na tupate beki wa kulia mwingine.
Mwalimu atoshi. Badala ya Kapombe ama aongezewe.
Umeona bana? Aongezewe mtu. Umeelewa? Ndio sehemu za kuboresha zaidi hizo. Mawinga tunao, viungo wengi wapo. Kipa, mimi kipa unajua Kasai mimi namkubali sana, watu hawajaelewa. Ugeni wake, lakini ameweza kusimama mpaka leo golini. Sasa ni mgeni kwanza wa ligi. Leo ndio mara ya kwanza leo anafika Morogoro. Lakini hao wengine wachezaji wengine wana uzoefu. Morogoro wameenda kama mara 4 mara 3. Kwa hiyo ule ugeni wa maeneo, ugeni wa ligi nao umechangia sana akaonekana kidogo kama anapwaya, lakini ni kipa mzuri sana.
Kuhusu kipa umemzungumzia Kasali, kuna Kamara pia, ingawa amemtoa kwenye mfumo kwa maana wale wachezaji ambao wanapasa.
Simba anahisi atabaki na huyu kwa sababu ndo kabaki na mwalimu huyu kwa muda mrefu.
Ndio.
Huyu mwalimu ndo alikuja akiwa huyu. Kwa hiyo huyu ndo kakaa naye muda mrefu mpaka mwisho msimu wa ligi.
Kwa upande wako
Kumbuka anayeamua kusajili ni si viongozi. Anayeamua ni mwalimu.
kocha.
Kwa hiyo mwalimu ndo atatoa sasa suggest kwamba huyu anatakiwa, huyu anatakiwa, anatakiwa.
Lakini kwa
Unaweza kushangaa kabaki na mwalimu huyo huyo, sio tukaona afanya, lakini kwa mfumo wake akaona anafiti.
upande wako sasa Kamara, Kasali.
Kwa upande wake mimi nataka nani? Kasali aendelee kuwa naye. Kwa sababu huyu alikuwa majeruhi, unaweza kumrudisha tena akawa tofauti na ule mwache. Kwa afadhali uendelee na huyu ambaye tayari kashashika moto.
Unamzungumzia kwamba ana footwork kidogo ambayo sio nzuri sana.
Hapana, watu kwa hawajajua. Yule alikuwa ni mazoea, kuzoea sehemu. Kwa hiyo mwingine nimeona alizungumza akasema kipa hata kama ni mara ya kwanza tutajua ni kipa. Sasa niambie makosa ya yule bwana ni yapi? Kaifikisha ligi hapa ilipofikia. Kwa hiyo sio mbovu kama watu wanavyodhani.
Sawa, mfumo wa Force 9 kwa Steve Barker, kocha wa Simba, kwa kweli unaona ni mzuri kwenu nyinyi?
Mwalimu ni mbonge na mwalimu. Simba kinachowabeba ni mwalimu ni uko juu. Hata wale Strabuchi wale. Ile timu ilikuwa na wachezaji wazuri lakini ubora wa Steve Barker ndio ulikuwa unawabeba mpaka kaingia robo finali, nusu finali. Kwa hiyo hata sisi huyu kocha robo finali kipindi kile, huyu kocha tumepata mwalimu mzuri sana. Ndio maana hujawahi kusikia katika mazungumzo yako yote, hujawahi kusikia mwalimu anasema mwalimu atuache. Umesikia neno?
Hakuna.
Huwezi kusikia.
Sawa, kwa kukamilisha basi neno moja kwa la matumaini kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Asante. Wasikate tamaa mpaka mechi itakapoisha. Wasikate tamaa mpaka mechi zitakapoisha. Mpira uko hivyo. Mpira dakika 90, mpira sio maneno. Unaweza kuzungumza hivi likatokea la kutokea hapo mkashangaa, kila mtu akashangaa. Nikatoa mfano hapa nikamwambia Simba imekuwa ya 4 na ikaja ikachukua ubingwa. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Shukrani sana.
Asante sana.